Toka moyoni kuamini si raha ya mtu, imani yoyote moyoni kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, usifate nitendayo, nikufundishayo, usifate nifanyayo, nikuelekezayo, usifate nikukatazayo.
Na kiongozi, karibu sana.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui unatambua we kama ni kiongozi wa kiroho
Ni kweli.
na nina maongezi na wewe, lakini kuombe mtumishi, hebu mchukue binti yule kawafanya naye maongezi kidogo pale kwenye bustani.
Haya jamani, naomba niwaache.
Nina mambo mawili ambayo ninataka nikuulize. Nilipokuwa ninauliza watu watakaofunga kunyoosha kidole, kwa nini?
Kiukweli ni sikunyosha mkono kwa sababu ni na changamoto kidogo kwenye ni masuala ya kikazi tu.
Changamoto gani? Kwa mfano, unafanya kazi gani wewe?
Daktari.
Daktari wa aina gani?
Vitengo tofauti tofauti, ila sasa nimehamishwa kwenye kitengo cha upasuaji.
Nadhani kwamba mpaka tumekuchagua kuwa kiongozi ndani ya kanisa, na ukisoma Biblia kwenye Warumi 13, Biblia inasema tiini kila mamlaka. Sasa mimi kama mchungaji ndiye kiongozi wa kanisa mkuu, na mimi ndiye mamlaka yako. Siwezi nikazungumza alafu kwa level hii unahitaji kufunga, maanake utavamiwa na mapepo. Kiongozi kama una maombi, kiongozi kama una muda na Mungu, na kama ulivyomsikia kijana Yohana hapa anazungumzia uchawi mzito mzito. Sasa wewe utaexist vipi kwenye kanisa? Si unatafuta kufa, unatafuta kurogwa, utaangamia. Ni vizuri ufunge, ni vizuri uwe kwenye maombi. Hata hizo kazi zako zinabarikiwaje? Kwa mfano, unafeli wapi?
Hamna, niliona tu sikuwa tayari kutokana na changamoto.
Na wewe ni kiongozi. Kiongozi wa kiroho ni mtu ambaye anachangamkia maombi sana. Sasa nashindwa kuelewa nini kimekukuta. Hebu nikuombe ujue kwamba mamlaka ya kanisa ni mchungaji, sawa? Na mchungaji anapotangaza kitu unatakiwa uwe mbele kukishabikia na kukitamani, kwa sababu ndipo utakapofunguliwa. Umeona, kama tuna wachawi ndani ya kanisa kama hivi, kijana Yohana umemsikiliza, anaua mpaka watu. Sasa nani anayejua kama utakayeuawa ni wewe? Wachawi hawachagui mtu. Tena kijana smart kama wewe anaweza akasema tu akakuonea wivu. Kwa mfano leo umependeza, mchawi anaweza kukuonea wivu tu namna unavyopendeza, akakuloga, akakuulia mbali. Sasa maombi yanasababisha wachawi wasifanikiwe yale wanayoyapanga. Kwa hiyo naomba tutakuwa pamoja kwenye haya maombi ya siku 21.
Sawa sawa.
Asante sana. Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Tuko pamoja.
Haya.
Ubarikiwe.
Asante sana.
Haya, nitakupigia simu basi.
Haya.
Mume wangu, hivi unakumbuka muda ule uliniambia kuwa kwamba kuna kitu unataka uniambie kizuri? Sasa nilikuwa naomba uniambie sasa hivi.
Ah, nakumbuka sana kipenzi changu, lakini neno ambalo nilikuwa nataka nikwambie ni kwamba nakupenda sana. Hakika wewe ni mwanamke wa pekee sana, Angel, kati ya wanawake niliowaona. Sijuti nafasi hii ya kuwa na wewe wakati huu.
mahali hapa. Najihisi furaha iliyo ajabu. Nachokuahidi, nitahakikisha nalitunza penzi lako, kulilinda pia. Nitahakikisha kila saa unapata furaha, amani na faraja katika moyo wako. Nakupenda sana Angel. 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 Ina maana naongea peke yangu? Angel. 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 Angel! Angel, amka!
Mtikise kwa nguvu.
Angel!
Mtikise kwa nguvu. Na muinue kidogo, yani acha masiara bwana, yani hivyo.
Angel. Acha masiara kipenzi changu. Angel, amka. Angel, nakupenda, usinifanyie hivyo. Angel.
Rukia mke wangu, umenitoroka ndani, unafanya nini usiku huu?
Nilikuwa nimemfuata Angel, nilikuwa nataka kuongea naye. Kwa kuna issue nataka niongee naye. Ila mume wangu, ile kanzu yako kesho nimekuonyeshea iko ndani. Si unajua kesho Ijumaa msikitini?
Sahau kabisa hilo wazo la mimi kwenda msikitini.
Baby. Niambie basi nimekuonyeshea kanzu yako ipo kesho Ijumaa utaenda msikitini. Tuondoke basi baby.
Yaani nilikuwa na nimeamua kubadili dini kwa sababu yako ili nikuoe, kwa sababu wewe ulishakataa kuolewa na mimi mpaka nibadili dini. Lakini kwenda msikitini hilo swala sahau. Ninasubiri Jumapili nenda zangu kanisani.
Sasa baby, twende basi ndani baby wangu, twende.
Imani inatoka moyoni, kuamini si raha ya mtu. Imani yoyote moyoni, kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, amini, usifate nitendayo, nikufundishayo, usifate nifanyayo, nikuelekezayo, usifate nikukatazayo. Imani, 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 imani ya moyo, imani, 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 imani ya moyo.
Moyoni kuamini si raha ya mtu. Imani yoyote moyoni, kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, usifate nitendayo, nikufundishayo, usifate nifanyayo, nikuelekezayo, usifate nikukatazayo. Imani, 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 imani ya moyo. Imani, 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 imani ya moyo.
Haya sasa. Kiko wapi? Umeme umekatika. Kila muda nitakuwa picha inaendaje, picha inaendaje, lakini haya kiko wapi?
Hayo unacheka eh?
Umemwacha mume wako karibu bwana, mwenzangu ana generator.
Acha maneno yako bana.
Mimi hapa ndio wa kwako.
Sasa unajua kuna muda mtu unapotea kidogo, unajua lazima upotee alafu ndo ujue njia.
Eh? Sasa kwa sasa hivi umenyooka.
Sasa hivi niko hivi.
Baba, mama, namwamsha tu lakini haamki. Siku zingine huchelewa, lakini baada ya muda huamka. Ila leo hajaamka kabisa mpaka sasa hivi.
Anapumua lakini.
Ndio anapumua vyema,
Kama anapumua basi yule atakuwa amelala amepita na usingizi. Unajua jana alichoka sana ndio maana amelala muda wote.
lakini baba huwa analalaga siku nyingine, lakini baada ya muda anaamka. Ila leo namwamsha haamki.
Lakini sasa
Naomba tuende tukamwangalie.
Mume wangu Zakaria, nenda tu ukamwangalia.
hapana. Yule pale mkwe wangu. Sasa nikienda mimi tena kweli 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 niingie kwenye chumba cha mkwe wangu.
Mimi kwa mkwe wangu pia. Unapoingia inakuwa shida.
Baba, twendeni.
Lakini kweli, lakini sasa yule pale mtoto wako wewe na mimi huyu mwanangu, twende wote ni watoto wetu wale.
Kweli hapo.
Sawa eh? Twende. Haya mengine tena.
Mtihani.
Shabani mwanangu. Wow. Baba. Mwanangu, kila siku nakumbuka. Uko kicha nakukumbuka babangu. Mbona uko hivyo unaonekana umepoza kiasi hiko vipi? Eh? Baba anakuchapa? Mama je?
Kanitesa.
Mama anakutesa? Anakufanyaje? Anakuchapa? Anafanyaje?
Kasema nioshe vyombo.
Unaosha vyombo mwanangu. Mwanangu unaosha, anakuosha vyombo. Pole mwanangu, naomba unisamehe mimi mamako.
Nisamehe baba. Nisamehe baba. Nisamehe mwanangu. Chakula nakupa. Eh? Usijali babangu. Ile siku sikupenda niondoke nikuache. Ile ni lazima. Ila nitakuja kukuchukua kwa njia yoyote ile. Hata kukutorosha nitakutorosha baba, umeelewa? Sawa baba, ila naomba usimwambie baba wala mama kama umekutana na mimi, na usiwaambie kama nitakuja kukuchukua. Sawa baba? Ah, naomba uwahi basi. Uwahi usije akakuchapa. Haya baba, nenda. Shabani, nakupenda mwanangu. Bye.
Ah. Sister. Bwana, subiri nitakucheki kidogo. Sister. Sister. Vipi? Mbona kama una msongo wa mawazo? Nini tatizo? Eh? Sasa huko ulikuwa unaelekea? Njoo tuongee hapa kidogo. Mbona uko hivyo? Sister yangu. Ehe? Tatizo nini? Na kuona unatembea barabarani unaonekana ni mtu mwenye msongo wa mawazo. Tatizo ni nini?
Ni kweli nina tatizo kakaangu.
Ehe.
Kwa upande wangu naweza nikasema ni kubwa. Si unajua kule nilikoachika kule ndoa ya kwanza na Ustaz Juma.
Ah, Ustaz Juma ndio.
Mtoto nilimwacha kule. Na baba yake hakutaka nimchukue yule mtoto na wala hataki nionane naye yule mtoto.
Oh!
Sasa kama mimi mzazi, kwa kweli roho inaniuma kila kukicha.
Kweli kweli.
Nikaona leo uje nimtembelee mtoto wangu huko, nikawa namvizia mida ambayo anayotoka shule. Nikakutana naye njiani, hali nilomkuta nayo mwanangu kwa kweli alionihadithia sio nzuri.
Maskini.
Ameniambia kwamba yule mama anaishi naye anamnyanyasa, mara anampa mavyombo anaosha. Na najua tu anampa mateso mengi kwa vile mtoto tu hajui kujielezea.
Ah, dadangu pole sana. Ah, pole sana. Labda mimi nikuulize kitu kimoja. Labda wewe ulikuwa umesajenti kitu gani? Yaani ulikuwa unataka kufanya nini juu ya hili swala? Kwa sababu unajua nimekuona muda mrefu unapita, ni mtu mwenye mawazo, unafikiria kitu kikubwa. Nikasema si haba, wacha nikuite, nikusimamishe, nikuulize ni nini kilichokusibu.
Mimi yani ninachohitaji, kwa sababu inabidi nichukue maamuzi magumu.
Ehe.
Yule mtoto nataka nichukue njia ya kumuiba pasipo baba yake kujua.
Mbona jambo kubwa sana. Sasa utawezaje kwenda kumuiba mtoto wako angali pale awali ulishindwa kumchukua? Uone kama unajihatarisha kidogo maisha yako.
Mke wangu kipenzi, unajua ni jinsi gani ambavyo nakupenda kipenzi cha roho yangu. Unafahamu eh? Ya, ila kuna kitu kimoja nataka nikwambie.
Kitu gani?
Yaani ili furaha yangu izidi hapa ndani ya nyumba yetu, kuna kitu kimoja tunakimisi sana. Unajua?
Kitu gani?
Mtoto.
Sema. Wow. Unajua hata mimi mwenyewe pia natamani kupata mtoto. Yaani napenda, ila unajua kila kitu kinapangwa na Mungu, si ndio?
Ni kweli mke wangu, naamini.
Ah, hivyo sawa, usijali. Mtoto atakuja tu endapo pale Mwenyezi Mungu atatujalia. Sio kwamba mimba natengeneza mimba au najiwekea mimba. Ila ni Mwenyezi Mungu ndo anifanya hicho kitu.
Okay, naamini mke wangu, lakini labda nikwambie tu kitu kimoja. Kama kuna dawa yoyote unayotumia au unayokunywa ili kuzuia ujauzito, naomba usifanye hivyo mke wangu.
Sawa, nimekuelewa.
Usifanye hivyo.
Sawa, nimekuelewa, usijali. Mtoto utapata. Uzidi kumuomba Mwenyezi Mungu.
Ah, vizuri.
Hivi unamkumbuka baba yako mzee Habibu?
Tena hapo nisimkumbuke kwa nini?
Eh.
Kwanza nazikumbuka zile bakora zake zile nazikumbuka.
Alikuwa anakuchapa yule.
We acha tu. Yaani kila nikikumbuka hata sipati picha kama angekuwepo sasa hivi.
Angekuchapa, angekushughulikia sana.
Acha mambo yako bwana, kukumbushia mambo ya zamani.
Ah, basi mama yetu.
Umewaza nini?
Kweli kwa mimi itakuwa ngumu, sitaweza kwa sababu hata pale kwake sasa hivi sifiki, siruhusiwi kufika. Kwa hiyo nilikuwa ninachoomba uende ukanitoreshee yule mtoto, namaanisha uende ukaniibie.
Sasa hii kazi ipo sasa. Kweli kama watu wanasema kwamba mwanaume huwa hakimbii majukumu, sasa leo hii kweli nimepatikana. Labda niseme kitu kimoja pia dadangu. Ya Mungu ni mengi, kakusudia kutukutanisha ili mradi tu la kwako litimie.
Ni kweli
Maana hata mimi leo na kesho kutwa linaweza likanikuta pia, hata wewe ukawa msaada kwangu.
kabisa.
Ni jambo kubwa sana, lakini pia hata mimi litanihatarisha maisha yangu tena kwa nafasi kubwa sana, kwa sababu kitendo cha mimi kufika kwenye ule mji nimefuata nini, na si tu kufuata nini, na kisha kuthubutu kumbeba yule mtoto na kumchukua. Hivi jamii itanichukuliaje endapo ikagundua mimi nimebeba yule mtoto?
Mimi naomba ufanye hivi, hata baadaye baba mtu akija kugundua hilo swala nitalisimamia mimi kama mimi, wewe hautohusika.
Lakini sio jambo rahisi dadangu, ila sawa, wacha mimi nilifanye jukumu ili niweze kukusaidia. Mimi basi wacha nikuruhusu uende. Mimi ni jambo nitalifanya ndani ya siku mbili hizi, siku mbili siku tatu. Yaani kuanzia hii leo nikienda nitafikiria nifanye plani gani ya kufika katika ule mji. Kesho kesho kutwa nitafika kwenye ule mji na kuhakikisha namchukua ule mtoto kisha kukuletea.
Nitashukuru. Yaani wewe utakavyomkuta hali yoyote ile, usimuulize swala la viatu, sijui nguo, sijui nini, vyovyote utakavyomkuta wewe beba.
Sawa dadangu, wewe usijali.
Ehe, mbebe atakavyokuwa hivyo, mkutane na njiani, wapi popote pale.
Hamna shida, mimi nitakusaidia kwa hili.
Nitashukuru. Sasa hivi hata nikienda nyumbani nitaenda na akili zimetimia, kwa sababu nilikuwa natembea ni barabara hiyo, yani nilikuwa naona dunia yote nimeibeba, namfikiria mwanangu tu.
Basi maskini, pole sana.
Asante.
Basi sawa, acha mimi nikuruhusu uende ukapate kupumzika.
Sawa.
Alafu nami nikajua nafanyaje juu ya hili swala.
Aya, nashukuru kaka yetu.
Haya bwana dadangu. Kwa heri bwana.
Haya, nashukuru. Yaani nimefurahi, yani naondoka na furaha kwa kweli.
Haya bwana. Basi sawa, hamna shida.
Haya, Mungu atakufanyia wepesi na zoezi litafanikiwa.
Usijali, usijali.
Haya, haya.
Imani inatoka moyoni, kuamini si raha ya mtu. Imani yoyote moyoni, kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, usifate nitendayo, nikufundishayo, usifate nifanyayo, nikuelekezayo.